Mheshimiwa Ally Kasinge, jiandae Mheshimiwa Yahya Mhata, jiandae Mheshimiwa Vincent Mbogo, jiandae Mheshimiwa Jenjeli.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi ya kuchangia hotuba ya bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nikianza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi ambazo anazifanya, nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na mawaziri wote na manaibu katika ofisi yake kwa namna ambavyo wanachapa kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, utakubaliana nami kwamba kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, maeneo yetu mengi nchini yameathirika na mvua za El Nino ambazo bado zinaendelea. Kutokana na athari hii ya mvua imeharibu sio tu miundombinu ya barabara na miundombinu mingine, lakini pia imeleta athari na madhara kwa makazi pamoja na maisha ya watu nchini. Nitumie fursa hii kwa upekee wake kuwapa pole Watanzania kwa ujumla wao, lakini kwa upekee wananchi wa Kilwa ambao wameathirika na mvua hizi katika maeneo yafuatayo kwa muhtasari: Somanga, Kinjumbi, Njinjo, Kipindimbi, Miguruwe, Chumo, Nanjirinji, Kiranjeranje, Kikole, Mirumba, Makangaga, Mbwenkuru. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hatua ambazo serikali imekuwa ikizichukua ikiwa ni pamoja na kufika katika maeneo haya na kwenda kushughulika na miundombinu iliyoathirika ya barabara, lakini kwa upekee wake niombe ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa itembelee maeneo haya ya wilaya ya Kilwa ambayo nimeyataja kwa muhtasari wake, ili wakafanya tathmini ya athari iliyopatikana, na kwa kweli wananchi hawa wanahitaji msaada wa kibinadamu, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini pamoja na hilo, nipongeze Wizara ya Ujenzi. Baada ya madhara haya walipata fursa ya kuja katika mkoa wa Lindi na wametembelea katika maeneo machache ambayo yalikuwa yameathirika. Lakini niombe kupitia bajeti hii ya ofisi ya Waziri Mkuu kwamba Kilwa nayo ni sehemu ambayo imepata madhara makubwa na imeharibu miundombinu mikubwa ya barabara katika barabara za kutoka njia nne mpaka Kipatimu, barabara ya kutoka Nangurukuru mpaka Liwale, barabara ya kutoka Nangurukuru mpaka Kiranjeranje na barabara ya kutoka Kiranjeranje mpaka Nanjirinji kupitia Makangaga. Hizi zimeathirika kwa kiwango kikubwa. Niombe Wizara ya Ujenzi, to see is to believe, kuona ndio kuamini. Wafike katika maeneo haya wajionee, ili hatua za haraka zichukuliwe kama ilivyokuwa katika maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, nije katika eneo la barabara ya Nangurukuru Masoko. Barabara hii Mheshimiwa Naibu Spika, nimekuwa nikiizungumzia mara kadhaa katika bunge lako tukufu kwamba ni barabara ambayo itakuwa ndio lango la kupitia kuelekea bandari ya uvuvi ambayo inaendelea kujengwa pale Kilwa Masoko. Lakini uthamini na usanifu wa barabara hii ulikuwa ni wa muda mrefu. Mpaka sasa hivi serikali bado haijatoa fedha kwa ajili ya kukarabati na kuboresha barabara hii ambayo kiukweli kutokana na shughuli za ujenzi zinazoendelea za bandari, barabara hii sasa inapitisha mizigo mizito ya mchanga, inapitisha mizigo mizito ya mawe, inapitisha mizigo mizito ya material nyingine kwa ajili ya ujenzi wa bandari. Niombe Mheshimiwa Spika, kabla bandari haijakamilika mwakani kwa ahadi ya serikali, barabara hii ndani ya bajeti hii ifanyiwe utaratibu wa kutengewa fedha kwa ajili ya kuiboresha na kipande chake cha kutoka Nangurukuru mpaka Masaninga. Mheshimiwa Naibu Spika, nije katika sekta ya miundombinu kwa upekee wake viwanja vya ndege. Katika bunge lako hili tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, tulipitisha mpango wa miaka 5 wa kuboresha viwanja 12 vya ndege kikiwemo kiwanja cha ndege cha Kilwa Masoko. Kiwanja hiki hakiko katika kiwango kinachotakiwa na tulipitisha katika mpango, lakini mpaka ninazungumza, Mheshimiwa Naibu Spika, Bado serikali haijatoa fedha za kutosha kwa ajili ya kuboresha kiwanja hiki katika kiwango kinachohitajika. Ulifanyika uthamini mwaka 2013 ambapo wananchi 144 waliathirika, walikuwa bado hawajalipwa. Ukafanyika uthamini wa pili mwaka jana mwezi wa 6 2023, mwezi wa 6 wananchi wameongezeka kutoka 144 mpaka 447, bado hawajalipwa fidia. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa Kilwa wanaoathirika na maeneo haya katika vitongoji vya Mchomoro na Mnazi Mmoja, hususan maeneo ya Mnazi Mmoja, maeneo ya Sanga, maeneo ya Utabiri pamoja na maeneo ya Kisangi, wamekuwa wakiwasilisha hoja yao hii kila wanapopata fursa, ikiwa ni pamoja na kunituma mbunge wao kulieleza swala hili hapa bungeni, na nimelizungumza mara kadhaa, ikiwa ni pamoja na katika mkutano wa 11 wa bunge la bajeti. Nirudie, kutokana na athari ambayo wameendelea kuathirika wananchi wangu hawa 447 ya kutolipwa fidia kwa muda mrefu, wamebaki wakiwa na makazi ambayo hayana hadhi na wameshindwa kuyaendeleza kwa sababu tayari yapo katika utaratibu wa kulipwa fidia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Lindi, Mheshimiwa Zainabu Telack, katika utaratibu wake wa kusikiliza kero za wananchi mwezi uliopita alifika Kilwa Masoko. Moja ya hoja alizowasilishiwa ni pamoja na hoja hii, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akasema ninaichukua kwa lengo sasa la kuwasiliana na wenzangu katika serikali ili wananchi hawa waweze kulipwa fidia. Nitumie fursa hii kwa msisitizo, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iko hapa bungeni, walisikilize hili na wananchi wangu hawa walipwe fidia ndani ya muda mfupi ijayo kabla hatujamaliza bunge hili la bajeti. Baada ya hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Yahya Mhata, jiandae Mheshimiwa Mbogo, jiandae Mheshimiwa Jenjeri.